Homa ya ini hii inaonyesha kwamba ini limepata mashambulizi ambayo sisi kitaalamu tunaita hepatitis, yaani kwamba hepatitis ni mashambulizi katika ini, na kuna aina kadhaa ya hii homa ya ini. Kuna hepatitis A, hepatitis B ambayo ndio imechukua kasi kubwa sana kuweza kujulikana kwa watu wengi, lakini kuna hepatitis C, kuna hepatitis D pia, mpaka hepatitis E pia ipo. Lakini hizi zote zina aina tofauti tofauti za maambukizi, lakini nitaweza kuzungumzia hii moja ambayo imeshika kasi sana kuweza kujulikana ambayo tunasema kwamba ni hepatitis B. Hii hepatitis B yenyewe inaambukizwa na kirusi cha aina ya hepatitis B. Njia za maambukizi ni zile zile sawa tu na njia za maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwamba kujamiana, kuchangia vitu vyenye ncha kali, kutumia damu za mtu mwenye maambukizi. Yaani njia zote ambazo za maambukizi ya virusi vya ukimwi ndio hizo hizo njia za maambukizi ya hivi virusi vya hepatitis. Moja ya dalili zake kubwa, yani kikubwa cha kuweza kujua ambacho watu wengi ambao wanakuwa wanaweza kukifahamu ni mtu kuweza kubadilika kuwa wanjano. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikamfanya mtu akawa wanjano, lakini sababu mojawapo ni pia ya shambulizi katika ini ambayo kwa hivi virusi vya hepatitis. Swala la homa ni sawa, utapata homa za mara kwa mara, utakuwa wanjano pia, lakini vile vile kuna maumivu unaweza kuwa unapata sehemu ya mbavu, sehemu ya kulia ya mbavu, na watu wengine pia wanapaka ini linaweza likakua. Kwa hiyo unaweza ukashangaa labda kuna uvimbe upande wa kulia wa mbavu ambao hiyo ni ini tayari imeshakuwa na alishaweza kuathirika. Kwa hiyo unapoona vitu kama hivyo ni vyema kwenda kumuona daktari mapema ili kusudi kuweza kupata matibabu. Lakini ugonjwa huu ni kama vile tu ugonjwa wa tuseme kwamba ni ugonjwa wa HIV ambao ukishaupata ni utaanza dawa na utaanza kliniki moja kwa moja katika hospitali husika ambazo tayari zishawekewa na Wizara ya Afya kwamba zitahusika na ugonjwa kama huu hapa wa homa ya ini. Watu wengi ambao wanaathirika katika makundi ni wale watu ambao wapo katika umri wa vijana. Vijana tunasema kwamba tunapozungumzia vijana tunazungumzia vijana wale ambao wapo katika umri wa kubalehe, kuanzia miaka labda 16 kwa wanaume na miaka 14 kwa wanawake, ambao tayari mpaka miaka 15 ambao tayari umri wa kubalehe ushafika, ambao pale ambao mwili unakuwa tayari una vichocheo au matamanio ya kuweza kufanya mapenzi. Ni ugonjwa ambao umekuwepo kwa muda mrefu, sema tu ni kutoweza kufahamika kwa mapema kwa baadhi ya watu, na watu wengi sana wanapoteza maisha kutokana na shida hii. Na moja ya dalili kubwa ambao watu wanaweza kuifahamu labda ni hii ya mtu kuwa wanjano, na kumekuwa na tamaduni tofauti katika jamii zetu kwamba mtu anapopata manjano basi moja kwa moja anapewa juisi ya mua kuweza kuhakikisha kwamba au akiamini kwamba labda yale manjano yanaweza kuisha. Sio kila manjano yanatibika kwa kutumia miwa, lakini endapo unapokuwa unaona hiki kitu ni vyema kwenda kwa daktari. Lakini mpaka kuanza kupata manjano na dalili zingine zote za homa za mara kwa mara na shida zingine, tayari wewe umechelewa. Kwa hiyo ni vyema pale unapopata muda ni kwenda kupima kwanza kabla ya kuweza kuanza kuona hizi dalili. Una vijana wengi wanasahau kwamba kuna gonjwa jingine ambalo maambukizi yake ni sawa sana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo unapokuwa na mchumba au mwanamke yoyote unaotarajia kumuoa, pale mnapoenda kupima virusi vya ukimwi, basi iwekwe kipengele cha kupima huu ugonjwa wa hepatitis, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kabla ya kuweza kufunga ndoa kuna kupima virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ningeomba kabisa kwamba hata swala zima la kupima hii hepatitis au homa ya ini iweze kuwepo. Ugonjwa una chanjo, lakini chanjo yake ipo ambayo watu wengi sasa hivi wamekuwa wakijaribu kwenda kupata chanjo. Kabla ya kupata chanjo lazima uende ukapime kwanza. Kwa unapoenda kupimwa na ukagundulika hauna ugonjwa wa homa ya ini, yani hepatitis B, moja kwa moja utaanza chanjo. Lakini endapo utaenda kupima na utagundulika kwamba tayari ushapata hivi virusi vya hepatitis, moja kwa moja unaweza ukaanza kuanzishiwa matibabu. Na moja ya matibabu ambayo watu wanayapata ni vidonge ambavyo katika ARV ni tenofovir ambayo watu wa hepatitis pia na wenyewe huwa wanapewa. Kwa hiyo Kitu cha msingi ni kuweza kwenda kupima kwanza kabla ya kuanza chanjo. Unapopata chanjo bila kujua kwamba wewe ulikuwa ni mwathirika wa hivi virusi vya homa ya ini, unaweza ukazidisha madhara, kwa sababu ile chanjo yenyewe inaweza ikasababishia madhara kama wewe tayari ni mwathirika, na haitaweza kukusaidia chochote kama wewe ni mwathirika tayari na ukaanza kutumia hii chanjo.